Katika kumbukumbu zangu bwana Captain Kizinga ni kwamba Simba Sports Club kupitia kwa mwenyekiti wake Murtaza Ali Mangungu alisema kwamba kufikia tarehe 5 Januari atakuwa ameanza kutoa kadi za wanachama kwa upande wa wekundu wa Msimbazi. Vipi, najua ni washikaji zako, taarifa ushazipata kutoka kwa kina Mandala labda GB 64 kwamba kadi wameshaanza kupata wanachama wapya wa Simba?
Taarifa nilizonazo jana mpaka kufikia saa 8 mchana, mashabiki wa Simba wengi wamekwenda kupanga foleni pale Msimbazi kwa lengo la kwenda kujipatia kadi zao za wanachama. Lakini cha kusikitisha, aliyewaahidi kwamba kufikia tarehe 5 mtakuwa mmepata kadi zenu za wanachama mpaka sasa hivi yuko Zanzibar.
Ikiwa Zanzibar ndo taratibu nyingine zinashindwa kuendelea, ile ni taasisi.
Na alisema kwamba mchakato transformation iwe imekamilika iwe haijakamilika, na kuahidini tarehe 5 Januari mtakwenda kupata kadi zenu za wanachama. Nimempigia simu rafiki yangu sana Mandala kumuuliza kadi ya wanachama umepata? Akaniambia nimepanga foleni sana pale Msimbazi. Tulikuwa watu takriban 200, lakini cha kusikitisha tumeambiwa mwenyekiti hayupo na taarifa za nyinyi kupewa kadi hakuna. Kwa hiyo ni msiba unaendelea.
Ni kwamba utaratibu bado hujaanza.
Sio tu kuanza, hakuna huo taratibu. Hakuna kabisa mchakato wa aina yoyote. Pale ilikuwa ni kutuliza ghasia. Hakuna chochote.
Yaani ghasia walikuwa wanazituliza kwenye mkutano mkuu.
Kwenye mkutano mkuu ndio, kwa sababu hata wewe ni shahidi, ilitumika mbinu moja ya kivita kama ya Urusi. Kuambia watu ni muda sasa wa kuiombea timu yetu inakwenda kucheza katika nchi ya Mali. Ni tufumbe macho na tuombe sala ya mwisho ya kuiombea timu yetu. Watu walifumba macho na kuomba, si ndio? Lakini ilizimwa taa. Watu wanakuja kufumbua macho, mwenyekiti hayupo. Wewe shahidi. Mwenyekiti katokea mlango wa nyuma, katiwa kwenye gari, kuruza kaondoka. Au kuona? Hukusikia? Kwa hiyo tuwaambie tu kwamba na niseme mwenyekiti Starboy anaendelea kujitengenezea mazingira magumu dhidi ya hao watu. Unatupa wakati mgumu na sisi kukutetea dhidi ya hao watu. Sisi tulikuwa tunasema ni kiongozi bora anatakiwa kuongezewa muda.
Mwenyekiti Starboy, hatujakuelewa Kizinga, ndo nani huyo Starboy ndani ya Simba?
Starboy ndio mwenyekiti mwenyewe.
Murtaza Ali Mangungu.
Ndio maana nakwambia anaendelea kujitengenezea mazingira mabovu dhidi ya wanachama wake au mashabiki wake, sio wanachama. Sio, umenielewa? Kwa sababu umewaahidi uongo. Mpaka sasa hivi watu wamekaa kwenye foleni jana wakiamini kwamba wanaenda kupata kadi zao za wanachama. Lakini mpaka sasa hivi hakuna kadi ya wanachama wala kadi ya kliniki. Na hawatakuja kupata kwa sababu mchakato wa kutengeneza kadi ya wanachama ni mchakato ambao unahitaji watu ambao wenye akili na elimu kubwa, share na maandalizi. Mfano, Dar es Salaam Young Africans inatoka hapa inakwenda kuwaomba La Liga waje watufundishe namna ya uendeshaji wa club, namna ya uendeshaji wa hivi vitu, namna ya transformation zinavyokuwa. Tunakwenda sisi tunapewa nafasi na kibali kutoka La Liga, wanakuja wataalamu wanatufundisha. Haikutuchukua muda mrefu, tayari tukaanza kupata haki yetu ya msingi ya kulipia chama letu kadi za wanachama. Kwa hiyo nikwambie, huwezi tu kutoka from nowhere ukasema mpaka kufikia tarehe 5 Januari kadi za wanachama zitakuwa tayari. Sasa je, tunamuuliza Starboy, Ngungu Boy, mpaka sasa hivi kadi za wanachama umewapa wangapi mpaka sasa hivi? Kwa sababu GB 64 kadi ya wanachama hana, Mandala kadi ya wanachama hana, Mzee wa Saruti hana, na wengine wote mpaka sasa hivi kadi za wanachama hawana. She, kuandaa kadi ya wanachama kunahitaji mchakato. Kwanza uwe na mkurugenzi unaye. Walitoa walizungumza, walitoa nafasi ya mkurugenzi wa wanachama na mashabiki, ajira. Ndani ya miaka miwili iliyopita walitangaza ajira ya mkurugenzi, mpaka leo hii hawajampata. Kumpata mkurugenzi kama Ibrahim Samuel wa Dar es Salaam Young Africans kunahitaji utulivu, akili nyingi, na mtu ambaye ana elimu kama yeye, na mtu ambaye amesomea hivyo vitu. Ibrahim Samuel anasomea hivyo vitu, namna uendeshaji, wanachama wanatakiwa kupewa elimu gani, nani afanye hivi, ili umwendee mwanachama ukamshawishi alipia ada, unafanyaje? Anaona Yanga inavyofanya vizuri, ili kuitendea haki furaha yake, lazima aichangie klabu, lazima alipie ada, atende haki. Ndio hivyo tunafanya, tunalipa ada na tunawaambia watu leo hii linakwenda kuzinduliwa tawi Pemba chini ya Mzee Musa, si umeelewa?
Pemba Michungwani linakwenda kuzinduliwa tawi pale. Mimi na Nasoro tunakwenda. Ni tawi ambalo tunalipigania kila siku. Wanachama wale wafike 100 likafunguliwe. Tumeahidi tutakwenda sisi kulifungua tawi pale Pemba, unavuka maji.
Captain Kizinga, umewatizama wapinzani wako wekundu wa Msimbazi kama ulivyosema, mnawataka katika hatua zinazofuata na Azam wawaachie mtu wenu, sawa. Lakini umewatazama vipi kwenye michezo yao? Wanaonekana kuwa na maingizo mapya ambayo kwa upande mwingine tunasema umeyatumia kama kufanya trial. Nikiongea kwa lugha hiyo nadhani unanielewa vizuri, ni lugha ya mpira, kufanya majaribio. Tumeona wachezaji wa Mbeya City waliokuwa wanachezea Mbeya City wameonekana kwenye kikosi cha Simba kama sehemu ya majaribio. Kwa upande wako Simba Sports Club unaona wanayatumia mashindano vizuri, tofauti na Young Africans wamekuja na wachezaji ambao tayari wameshawasajili ama wameshathibitisha kwamba ni Young Africans.
Kumbuka ile ni nembo ya klabu. Kwa hiyo ukimuona mchezaji yoyote anapambana kwenye yale kwenye hizo mechi, kwenye hayo mashindano, sisi tunajua moja kwa moja ni timu, ni klabu ndio imeshiriki, kwa sababu maamuzi ya kwenda kushiriki pale yameandaliwa na bodi ya wakurugenzi, ni bodi ya timu, sio vitu gani. Wale ndio wameamuru timu iende kashiriki Mapinduzi. Sawa. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza naona wachezaji asilimia kubwa wako pale. Wale wengi ambao ni first 11 wameshiriki pale kwenye huo mchezo. Kimwangalia aliyefunga goli jana ni mchezaji ambaye amekuwa first 11. Katika wachezaji ambao hapo first 11 ya timu, hao waliokwenda labda ni mmoja tu, Shomari Kapombe. Lakini Kibu Dennis sio mchezaji anayeanza kwenye timu. Selemani Mwalimu sio mchezaji ambaye yuko first 11. Sawa. Hata yule nani bwana mdogo nani? Nani yule? Morris.
Morris Abraham.
Naye sio first 11. Yusuf Kagoma sio first 11. Kwa wachezaji ambao wamebaki hapo, wakina Elie Mpanzu, wakina Neo Maema, wakina Keita, wakina nani? Hawa ndio wachezaji wakina Soa, ndio wachezaji ambao ni first 11 ya timu. Wote wako Zanzibar. Sawa. Kwa hiyo Simba amepeleka furu kikosi. Hatuhitaji kuona wanatokea wapi, wanapita wapi, kwa sababu ukimsikia mwenyekiti anazungumza kwamba anasikitika kuona timu imecheza chini ya kiwango. Toka lini wewe ukacheza juu ya kiwango? Lini mara ya mwisho kuona Simba amecheza juu ya kiwango? Lini? Hiyo timu inacheza ndio timu yako, kiwango chako ndio hicho. Fufuni wanaitwa Fufuni. Fufuni wanapiga pasi takriban 30. Simba wanatafuta mpira kwa tochi. Unakuja kupata goli, unafurahia, na wakati umeonyesha kiwango kibovu na timu yako ni mbovu. Nikwambie, hili dirisha, niseme na mashabiki wote wa Simba ambao mmekuwa mkizungumza kwenye vyombo vya habari, ambao mmekuwa mkisumbua watu waliolala, mkipiga kelele mbalimbali, nyinyi ambao mmekuwa mkimaliza mabando yenu, tafadhalini, nikiwa kama kapteni wa mashabiki, naomba niwaagize, huu ndio wakati wa kumpigia kelele mwenyekiti na bodi kwa ujumla kwa ajili ya kuboresha kikosi chenu. Wachezaji wengi wametoka AFCON, wameona kama mna scout, ndio sehemu ya kwenda kufanya scout, kwenda kuchagua wachezaji wazuri kwa ajili ya kuboresha timu yenu. Ndio wakati huu. Pigeni kelele kwa faida ya timu yenu, muwasukume viongozi wenu wakatuletea wachezaji ambao wataichallenge Dar es Salaam Young Africans, wachezaji ambao watakuja kutupa kidogo hata kupata sare dhidi ya Yanga. Lakini msipopaza sauti hiyo sasa hivi, dirisha likifungwa, tukienda kukutana mwezi wa tatu, tukiwapiga, tukisikia mnamgusa Mangungu, tutakwenda kwa Kamanda Muliro kuchukua nani? Askari. Tutakamata kila mmoja, tutaweka ndani, kwa sababu mtakuwa mnatupigia kelele na kutumalizia mabando yetu. Huu ulikuwa ndo wakati mzuri na wakati sahihi wa nyinyi kupaza sauti zenu kwa viongozi wenu, wawaletee wachezaji bora ambao watakuja kuwapa kile mnachokitaka nyinyi. Lakini msipolifanya kwa wakati huu, dirisha likifungwa, tukisikia kelele ya mtu yoyote anampigia kelele kiongozi, ndani,
Sweka ndani.
kwa sababu kelele zenu zitakuwa hazina faida. Mnawasumbua Tanzania waliotulia, mnamaliza mabando ya watu. Huu ndio wakati wa nyinyi kupaza sauti, viongozi wenu wafanye usajili uliokuwa bora. Msimu huu, raundi hii hapa, wapi walikosea, wapi walifeli, nani yuko sahihi, nani hayuko sahihi. Wenzenu wanafanya mabadiliko saizi. Tunamuona Mohamed Doumbia ameshindwa kuwa na kiwango ambacho kile pengine walichokuwa wanakitarajia viongozi na technical bench. Wanamtoa kwa mkopo, nenda sehemu fulani, na mwingine toka nenda sehemu fulani, na mwingine nenda sehemu fulani. Tumemwona Dennis Nkane amekwenda TRA. Sawa. Sasa huu ni wakati wa nyinyi na nyinyi pia kufanya maboresho, kwa sababu sisi roho inatuuma she kuona sisi mai wetu anafungwa na Azam, tumeumia.
Mai wetu anakwenda kufungwa na timu ya Mali, timu mbovu ile. Tunaumia. Kwa nenda kawaambie ni wakati wa kupaza sauti. Sisi tunatamani Simba tu tunamfunga sisi, sio timu zingine. Tunaumia roho zetu. Wafikishie salamu.
Shukrani sana Captain.
Asante sana.